Bana, mimi siwezi kula maandazi bana. Nataka kula wali.
Wewe hujui kama ukoko ni wa mama wewe? Huo ujinga wako huo. Hivi una akili wewe?
Bana, mimi siwezi kula maandazi bana. Nataka kula wali.
Sasa kwa taarifa yako, mwenyewe kanipigia simu. Anataka kuku kwake au kuku.
Sana yeye atakula maandazi, mimi siwezi kula maandazi.
Hivyo alifanya nani humu ndani?
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba. Hey.
Kusi. Yaani wewe umeacha kula maandazi ndani, unaenda kula ukoko kwa mama kweli?
Bana, mimi siwezi kula maandazi bana. Nataka kula wali.
Wewe hujui kama ukoko ni wa mama wewe? Huo ujinga wako huo. Hivi una akili wewe?
Bana, mimi siwezi kula maandazi bana. Nataka kula wali.
Sasa kwa taarifa yako, mwenyewe kanipigia simu. Anataka kuku kwake au kuku.
Sana yeye atakula maandazi, mimi siwezi kula maandazi.
Hivyo alifanya nani humu ndani?
Nyasimbo, leo na kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Iko kitu mimi kimenikaa hapa. Nimevumilia, nimevumilia, nimeshindwa. Siku zote gari bovu huvutwa na gari zima.
Niambie. Kwa hiyo gari bovu ndio mimi.
Na mie nimeingia vikoba pale, ukiangalia katika vikoba pale mwanamume yuko huyu mmoja mie, lakini mie huyo huyo nimekuja shule pia.
Huku shule na mapenzi yanakutana darasani. Ona na mkobo anapendaga kugombaniaga huko hapa, wizi ndo sise
Wewe unashindwa kujua kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kupata elimu yako jamani.
umbea umetawala shule.
Kumbe kitu gani?
Mimi hivi vitu vyote ninafanya kwa sababu yako.
Jiangalie kwanza. Mwenzako ujambazi wanafanyia huko au ujambazi unakufanyia nyumbani. Na kwa taarifa yako ile aliishia hapa. Mama kirudi shule tunamwambia.
Utajua mwenyewe.
Unajua mwenyewe. Mungu wewe.
Nikifungua moyo wangu uko hapa umejaa.
Mpemba wewe. Umekuja kusoma kwa ajili yangu mimi, kwa faida yako mwenyewe. Mimi nasoma kwa faida yangu. Na wewe unasoma kwa faida yako. Leo useme eti uko hapa shule kwa ajili yangu mimi na wapi?
Nyasimbo washindwa kunielewa mie wewe. Mimi vitu vyote nafanya kwa sababu yako. Nikifunua moyo wangu mie, wewe umejaa hapa. Ndio maana nikakwambiaje? Gari bovu huvutwa na gari zima. Hebu nipe hiyo nafasi. Wakafanyia hivyo. Usinivavanye mie.
Kwa mimi unaniambia gari bovu?
Hasoki hivyo.
Kumbe
Ndio hivyo moyo wangu umekuzimikia.
yaani wewe Mpemba katika Wapemba ambao si hawajielewi ni wewe.
Kusema ukweli kwako wewe mimi sijielewi, nimechanganyikiwa kabisa.
Yaani wewe unakosa kusoma, unakosa kufuatilia masomo yako, eti mimi umenizimikia.
Uko hapa. Ungeupasua moyo wangu, unajiona wewe mtoto umetulia.
Nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa, kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50, lakini kumbe hata huku si salama mia mia.
Hafu najiuliza, je, wakati ule wasoma sasa ndio ingekupa wewe wasoma shule ya msingi wakati huo. Alafu na mimi pia nasoma shule ya msingi wakati huo, wala ingekuwa napigana na watu mie kwa sababu yako.
Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi yanakutana darasani.
Yaani we Mpemba we, mimi nilifikiri unaniambia kitu cha maana. Unaniambia ujinga kama huu. Hebu angalia masomo yako bwana.
Ona na mkobo anapendaga kugombaniaga huko hapa, Wizi ndo sise, umbea umetawala shule. Ndo MEMKWA, ndo MEMKWA, ndo MEMKWA, ndo MEMKWA.
Basi kesho jitahidi kuwahi.
Haya, poa.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi.
Ingekuwa kwa sababu magunia ningesema magunia. Kumbe hadi shule nako pia mtu anachoka. Hivyo nimechoka kweli. Nimechoka kabisa. Dekio! Dekio! Nimechoka. Nimechoka kweli.
Mama
Nimechoka. Nimechoka kweli. Watu wanafikiria labda vile mtu anabeba mzigo. Mwanangu hapa nimechoka. Afadhali mtu kubeba magunia. Nilikuwa nasema magunia tu akibeba mtu anachoka. Akibeba viroba mtu anachoka. Kumbe hata shule nayo pia anachoka mwanangu. Nimechoka hoi.
sasa ukisikia kusoma ndo huko. Wapo kuna tuamsha sisi hapa asubuhi asubuhi. Pole ukali hapa, amka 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 amka. Wewe ndo hayo na wewe unayaona.
Mwanangu nimechoka hapa, nipo hoi. Sikufikiria yani nimechoka sana kabisa. Sasa kwa hiyo kanileteni ile ubwabwa wangu nile na maji ya baridi. Roho yangu fanya nini? Ikonge kidogo roho itulie. Niko vibaya mno mwanangu, sio siri.
Ila mama, ubaba wako kusi ameua.
Nini?
Usiharakishe basi.
Ah, hapa. Eh bwana, siku nyingine ukinikuta nipo katika mixing zangu, tafadhali usije ukaniambia nikusaidie kubeba meza. Meza ni mzito. Ah, afu cheki mafuta.
Sawa, mimi niseme tu asante, ila kuna jambo nataka tuzungumze.
Sawa, nakusikiliza.
Mimi nataka niache shule.
Amekula mwanao kusi.
Ina maana mandazi hamna.
Ya.
Huyu mtoto mbona ananitafuta? Yeye umwambie kazi ya kufanya wao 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 wao, anachokipata akieleweki. Eh? Mtoto mbona ananitafuta sana huyu mtoto?
Mama, mimi nimekuja nimemkuta mwanao kakumbatia jungu. Nimemwambia hataki kunielewa, mimi nimfanyeje? Nimwache.
Huyu mwana. Yaani nimechoka mtoto na vituko vyake. Yeye kazi na ana alifanya. Eh? Hana kabisa na alifanya huyo mtoto huyu. Nimechoka na tabia zake. Mtoto anachokifanya akieleweki. Eh? Kutwa kukaa nyumbani tu basi.
Nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa,
Eh?
Lakini mama,
kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50, lakini kumbe hata huku si salama mia mia.
hivi si ndio ulivyotulea?
Hata kama mwanangu nikikuleeni kwa tabia kama hiyo, kama mdogo wako anafanya vituko.
Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi yanakutana darasani.
Kwa sababu baba nimeshakwambieni baba wa kwangu, mandazi kuleni. Kwa nini mkachukua baba wangu? Eh?
Ona na Mkobo
Kwa nini baba mkaubeba?
Sio
Mbona na vitu?
anapendaga kugombaniaga huko hapa,
mkaubeba, sema kaubeba. Nimeubeba nimekula mimi.
Sasa kama yeye kusi, mimi kasi.
wizi ndo sise, umbea umetawala shule.
Kule alikokwenda kwa Yanga kule kwa ushindi wa Yanga. Sasa hapa ndo
Sasa kama Yanga wameenda wameshindwa, wewe mwanao utamuweza? Makubwa.
Huyo mwana tupo malango huyo nani ni mtoto kiwa kama kumpata huyo mwana kumpelekea mundu nikampelike mtoto kile mboya nsigo wangu mboke ni mwana gani?
Yaani leo hii ndo unajua tena eti mtoto umpelekee mtu.
Mtoto kiwe tabia yake mbaya. Mtoto kiwe kabisa.
Umemfundisha mwenyewe tabia yake mbaya.
Wewe hivi una uhakika na unachokiongea ama unanitania?
Ndio nataka kuacha shule.
Kwa hiyo umeridhika na biashara na mamako hapo atakuja kumsaidia kuuza samaki eh?
Hapana, sio kumsaidia mama kuuza samaki. Unajua mambo yanayotokea pale shuleni na Ticha Kaseja siyapendi na sipendezeke nayo na siriziki nayo, inapelekea yani mimi hadi nakata tamaa kusoma pale shuleni kwa tabia zake tu, sio mzuri.
Lakini hizo ni changamoto tu za hapa na pale. Alafu isitoshe pale ni shuleni, wewe umefuata elimu. Mimi cha kushauri labda fuata kilichokupeleka, achana naye mwalimu Kaseja tu. Wewe akikufuata mtolee kushoto, mpige kulia, mpige hivi, mpige hivi, achana naye. Asikuumize kichwa kiufupi.
Haujui kwa sababu wewe mtoto wa kiume.
Hivi unaweza kuniambia ni kipi kilichofanya ukasirika? Shazma, sinaongea na wewe.
Ina maana hujui.
Sasa ningejua ningeuliza.
Hujui kabisa kilichonifanya mimi nikasirike. Hivi ni mwanaume gani ambaye siyaweza kuvumilia na mwanamke mmoja?
Moja. Kwa nini unaniambia hivi?
Kilichonifanya mimi nikasirike, wewe kutembea na Mamisha.
Mimi natembea na Mamisha?
Isitoshe Mamisha ni rafiki yangu.
Mbona unanikosea sana? Afu elewa kwa mimi ni mpenzi wako, unanikosea tena unanikosea sana. Sina mpenzi mwingine, sio shuleni wala huko mtaani, zaidi ya kwako wewe. Wewe ndio kidogo changu, sina mwingine mimi. Na huyo aliyekuambia kama natembea na Mamisha amekuongopea.
Aha, unakataa. Sasa basi, amenifuata mwenyewe na amenieleza kwamba unamfuata chooni unaanza kumshikashika.
Ila kwa sisi watoto wa kike tunajua kwa sababu tunapitia changamoto.
Hivi nadhani ningekuwa mwanamke ningekubali? Huyu mwalimu Kaseja anavyomjua mchafu. Yaani pale mtaani anapokaa wasichana wote anafanya alafu na mimi nikubali tu hivi nijipeleke. Kwanza ningemteta vikofi. Yaani kitu cha kunifuata tu eti hivi hivi hivi, ningemtia makofi, ningemshtaki. Siwezi kukubali upuuzi mimi. Ningefuata tu masomo. Kwa hata mimi nachokushauri, fuata kilicho. Labda nikuulize kitu kimoja. Kwa nini unasoma kwa ajili ya nani?
Nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa,
Kwa ajili yake au kwa ajili yako mwenyewe?
Nasoma kwa ajili yangu.
Basi mimi nakushauri endelea na masomo.
kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50, lakini kumbe hata huku si salama
Basi sawa.
Basi wacha mimi niwahi zangu kucheza mpira.
mia mia. Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi
Sasa nafikiri na starehe nyingine mimi kuchezea mpira.
Sawa bwana.
yanakutana darasani.
Haya bwana, mimi naenda.
Ona menye mkobo anapendaga kugombaniaga huko hapa, wizi ndo
Unajua kwa wewe story haziishi.
Hilo ukisema swala la kumshika, labda ni katika zile adhabu zetu za shule, labda kumshika mtu sikio kwa kosa alilofanya au kumfinya mtu mgongoni kwa sababu hutaki kumchapa.
system, umbea umetawala shule.
Sasa kumshika na mshika kwa njia gani nyingine tena?
Adhabu gani? Husemi kwamba wewe ni mchafu. Unamlazimisha mkutane chooni ili umsumbue sumbue. Wewe sasa hivi unajikuta kipanga.
Shazma, Shazma, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Mimi ni kunguru na sio kwa pangola useme ni zaidi ya kipanga. Useme kifaranga, kila kinapokuwa kifaranga basi nipite nacho, mkoo nipite naye, jogoo nipite naye. Hapana, sina hiyo kazi wala sina huo nyadhifa ya kufanya hivyo, kwa sababu naona ni uchafu.
Elewa, nikwambie kitu kimoja. Hili jimbo ni la kwako peke yako, au na hata mke zangu.
Sawa, nimekusamehe.
Hii ndo MEMKWA.
Ila kumbuka, sipendi uwe na mwanamke mwingine zaidi yangu.
Sawa. Kwenye hilo wacha tu nikutoe shaka. Na ndio maana nikakwambia hili jimbo ni la kwako peke yako.
Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA.
Mwalimu Jessica umekataa hata kukaa jamani.
Sikai, kuna sehemu nawahi kwenye shughuli mihangaiko yangu.
Ndugu yangu hata chakula umekataa kusubiri.
Nimepika, yani nimeacha chakula nyumbani. Nimekula ndo nimetoka nije nikupitie nikusalimie ndo nitoke.
Haya bwana.
Haya.
Sema.
Alafu kuna kitu nilitaka nisahau madam.
Jambo gani tena?
Pale shuleni pale. Yaani kuna mkaka mwanafunzi. Basi nimetokea kumpenda hata.
Mwanangu, katika siku zote unanikosea, leo umezidi kunikosea sana.
Sasa mama, mimi nimekukosea nini?
Nimeacha hela za maandazi, umechukua baba wangu wote umekula. Na wakati unafahamu mimi ndio chakula changu kuliko vitu vyote ninavyovipenda.
Teacher Jessica, hivi unajisikia kweli?
Yaani sikutani. Yaani toka siku ya kwanza, yaani nimetokea kuvutiwa naye hata.
Sasa wewe ni mwalimu, yeye mwanafunzi. Yaani inakuwaje hapo? Mapenzi ya mwalimu na mwanafunzi.
Jamani madam, sasa si shule ya watu wazima hiyo? Eh? Eh? Mwanafunzi ana wanafunzi gani ashindwe kuwa na mahusiano?
Wow.
Kavuka miaka 18.
Wow. Usiniambie.
Sasa madam jamani, hebu ufikiria. Eh? Kuna watu huwa wanatembea na watoto wadogo. Sasa yule mtu mzima.
Kwa hiyo kabisa umekaa akili yako ifanye kazi, mawazo yako unafikiria mwanafunzi. By the way, ni yupi?
Mama, mimi nimeona ni ile ukoko nikuachie maandazi.
We, wakati unajua mimi napenda sana ubwabwa, hamna chakula kingine kinachoizia na nafsi yangu ubwabwa. Hamna mtu anayeshangaa. Hamna kitu kingine ninachopenda ukoko kuliko maandazi. Unayafahamu hayo. Isipokuwa umefanya kusudi tu unataka kuniua mama yako. Hiyo tabia sijaipenda, iwe mwisho na mwanzo.
Nitakuonesha.
Sawa.
Usinicheke bwana, nitakuonesha.
Sio kwamba nakucheka, yani unanifurahisha. Okay. Mimi sijui hata nikwambiaje. Ila wacha nimuone.
Sawa.
Inawezekana kuna vitu fulani fulani akawa amekudatisha afu mimi sijui.
Mama, shida ukoko au shida nini?
Shida hiyo hiyo ukoko tu, hakuna kitu kingine. Wewe unaelewa kama mimi napenda sana ukoko. Iwe mwanzo na mwisho, siku nyingine tutagombana.
Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba. Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena.
Nikapa moyoni nitarudi shule ili niwe na sauti, niwe huru tena.